That President William Ruto has given us very clear instructions from myself, Professor Kithure Kindiki, the IG, and all regional and county security teams that the issue of drug abuse and illicit alcohol must be dealt with once and for all. And this is a battle that the government must win. What we have seen in Juja is an attempt by criminals to attack police officers so that they can give up on this exercise. I want to assure them and assure the people of Kenya that this has just strengthened our resolve to
Jamii ya Central, nafasi lao kama viongozi ama kama jamii liko wapi katika kwenye uongozi wa Kenya Kwanza, haswa chini ya uongozi wa William Ruto? Nimekaa chini nikajaribu kumsikiza our Deputy President of Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lakini mambo ambayo yananitia wasiwasi ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais hajawahi jua nafasi yake kama kiongozi wa taifa letu ya Kenya, ambaye anafaa kutekeleza kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Sijawahi ona William Ruto katika serikali ya Uhuru Kenyatta kama Deputy President from Rift Valley akipewa jukumu la kupigana na mambo ya pombe, haswa na mambo ya bandit. Sikuwahi sikia, kwa sababu bandit ndiyo ilikuwa inasumbua sana Rift Valley, haswa North Rift. Sikuwahi sikia William Ruto, Uhuru Kenyatta akamkabili ama akampea jukumu kamili ya kupigana na bandit. Number 2, serikali ya Mwai Kibaki 2007 and up 2013, sikuwahi ona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akupewa jukumu kamili ya kumalizana na uhaba ya maji katika kwenye maeneo ya Ukambani, kwa sababu haikukuwa nafasi yake katika kwenye katiba letu la Kenya. Kwa nini Rigathi Gachagua amepewa jukumu, pia anatamka na kinywa chake ya kwamba yeye na Kithure Kindiki na Mheshimiwa IG, Attorney General Mheshimiwa JB, ya kwamba wao wamepewa jukumu na William Ruto na mandate ya kumalizana na pombe one and for all na dawa ya kulevya? Sasa ingine nikikaa chini nasema ya kwamba afadhali ungelijua kabla ikutendee. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekosa jukumu lake kamili kama kiongozi wa taifa na kama kiongozi wa Central Kenya, ambayo ya kwamba kwa sababu alituambia kwamba serikali iko na shareholders, ya kwamba yako ni ngapi, mulileta ngapi katika kwenye meza ili mudai yenu. Ninajiuliza, Central Kenya wao ndio walichangia sana serikali uongozi wa William Ruto kukua katika kwenye madaraka leo hii. Wakapewa vyeo wakati watu walikuwa wanagawana mamlaka na vyeo. Central wakapewa deputy president, wakapewa attorney general, wakapewa mkuu wa polisi, wakapewa deputy mkuu wa polisi, wakapewa interior minister, waziri wa usalama wa kindani. So swali langu ambalo ninajiuliza mimi, ambapo kama Mkenya ambaye mchanganuzi, ya kwamba ni kwa nini Deputy President Bwana Gachagua amepewa jukumu la kupambana na pombe yenye Gachagua haifai kutekeleza, ya kwamba mambo ya pombe inastahili kupigana na chief Mujikumi, polisi, OCS, regional commander. Wao ndio wanafaa kupewa mandate, jukumu rasmi ya kupigana na pombe ili wamalize dawa ya kulevya one and for all, kwa sababu hiyo ndio kazi zao kama walinda usalama, sio naibu rais wa Jamhuri wa Kenya. Ndugu yangu, kuna njama fiche Mheshimiwa Daktari Rais William Ruto anamchezea Gachagua na hajawahi kubali ya kwamba Ruto anawaosha. So itakuwa mambo ngumu sana na watagundua late ama kuchelewa ya kwamba William Ruto anawachezea kadi yenye ni mbaya tena ni hatari katika kwenye jamii ya Central Kenya.
Number 1. Mheshimiwa Muturi kama Attorney General wa Kenya, ya kwamba yeye kama Attorney General wa Kenya, ofisi lake kama Attorney General sasa inaondolewa, inawekwa chini ya uongozi wa ofisi ya Felix Kosgei kule State House, makao makuu wa rais. Inamaanisha kwamba JB kama Muturi atakuwa na ofisi lakini haina mamlaka. Pili, haina uwezo. Kisa na maana. Imesikika hapa mwezi wa tatu ya kwamba Mheshimiwa JB Muturi kama Attorney General hakukuwa anakubaliana na maamuzi ya Rais William Ruto kuhusu mambo ya housing levy, ya kwamba walitalafiana ama walipitiana na boss wake William Ruto akisema ya kwamba house levy astahili mtu yote kulazimishwa kulipa. Sasa Rais William Ruto amekuja na njama ya kuondoa hii ofisi katika kwenye mikono ya jamii ya Central ili mambo yake atekeleze vilivyo jinsi inastahili kutekelezwa bila kusukumwa, bila kuwekewa vikwazo na mtu lolote. Ya kwamba wakati ofisi hii itakuwa chini ya ofisi ya Felix Kosgei, ofisi ya Felix Kosgei ni ofisi ya kuajiri wafanyakazi wa umma, public service. So tunauliza ya kwamba wakati hayo maamuzi ama utendaji kazi ya ofisi hii ya Muturi kama Attorney General itaondolewa mamlaka, lakini baki ofisi yenye haina nguvu. Je, Muturi bado atakaa kufanya nini katika kwenye ofisi kama Attorney General? Uoni ya kwamba hii ni mambo ya kwamba kabila moja imeteka nyara serikali, lakini wale wengine wanadanganywa kwamba nyinyi tuko pamoja, lakini nguvu na mamlaka hawana. Hiyo ndio vita kubwa, mambo ya housing levy sasa inaondolewa kwa sababu Muturi ndiye anafaa kuweka signature na stamp ya kwamba nimekubali ya kwamba hii wache fanyike. So rais inaondoa jukumu rasmi kama hizo ya stamp katika kwenye ofisi ya Attorney General. Fikiria mara mbili. Number 2. Mheshimiwa Gachagua anafaa kutumwa kuwakilisha rais nje za nchi. Leo hii rais ako Ghana. Kukua kwake rais katika Ghana, Musalia Mudavadi alikuwa hapo jana kungoja kupokea rais. Na mara mingi tumeona mwezi jana, mwezi wa tatu, ya kwamba tumeona Mheshimiwa Gachagua ako tu ndani za nchi, lakini Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi alikuwa katika ziarani katika kwenye nchi ya Japan, China, South Korea na Australia na Canada. Kwa sababu gani? Utendaji kazi ambayo Gachagua anafaa kufanya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi ndiye anatumwa kufanya majukumu ya Mheshimiwa Gachagua. Mambo yangu ya mwisho. Kwa nini rais atumi Gachagua kuwakilisha taifa letu katika kwenye nchi za nje? Mbona ni Mudavadi? Haya ndio mambo nimeona ya kwamba nikikwambia kwamba ofisi ya Attorney General pia inaondolewa mamlaka na baadhi ya majukumu kamili, inapelekwa katika kwenye ofisi ya Felix Kosgei, ya kwamba watabaki na ofisi lakini haina jina wala haina mamlaka ile ambayo inastahili kukuwa nayo. Gachagua pia nafasi yake kama Deputy President imeondolewa pia, imepelekwa katika kwenye ofisi ya Musalia Mudavadi Prime Cabinet. Central Kenya, ukweli iliyoko mnachezwa na William Samoei Arap Ruto. Hiyo sitakubali kuwadanganya, lakini nitawaambia ukweli ulioko ya kwamba mnachezwa na Rais Daktari William Ruto, ya kwamba mpo kama jina linatajwa, lakini mamlaka na nguvu nyinyi hamuna mahali popote ya kudai haki zenu. Hayo ndiyo mambo ya kwamba naibu rais haifai kupigana na pombe, mbali anafaa kutekeleza kazi ya majukumu kamili kama deputy president. Sio mambo ya pombe. Mambo ya pombe ni kazi ya polisi. Lakini ukiona ya kwamba rais amemkabili jukumu kama hiyo, amemkabidhi jukumu ya kupigana na pombe, jiuliza swali mara mbili ya kwamba kuna yule mbichi ama kuna yule amekauka anadanganya, yule kuni Mbichi, ya kwamba kuni ambayo imekauka ukiweka katika kwenye maji haizami, lakini kuni mbichi ukiweka katika kwenye maji inazama. Haya ndiyo mambo Mheshimiwa Rais anajaribu kudanganya Gachagua, ya kwamba rais ni kuni imekauka, Mheshimiwa Naibu Rais ni kuni mbichi. Rais kwa sababu yeye amekauka anawaambia kwamba tukanyage tu maji ya kwamba hatutazama, lakini kumbuka Gachagua ni mbichi, atazama. Haya ndiyo maoni yangu kama mchanganuzi, mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wananchi. Kaa hapa ni wafahamishe mengi, na kama wewe ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video na Mungu akubariki. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki. Asanteni sana, ninawapenda nyinyi wote.